Hawa jamaa wameamua kumzika mama yao ndani ya sufuria. Inakushangaza eh? Hawa jamaa waliamua kuchukua bonge la sufuria kwa ajili ya kuweza kumzikia mama yao badala ya kutumia jeneza la kawaida. Hii ni familia moja kutoka kule Ghana na ni familia ambayo walikaa pamoja kaamua kufanya mazishi ya mama yao, na unaambiwa kwamba kipindi cha uhai mama yao alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anapenda sana ishu za mapishi, upikaji na vitu kama hivyo. Sasa kipindi amefariki, jamaa aliamua kuja kumzika kwa mtindo tofauti kidogo, na mtindo huo ulikuwa ni kwamba badala ya kumweka ndani ya jeneza na kufanya shughuli za mazishi, jamaa aliamua kuchukua bonge la sufuria kwa ajili ya kuweza kumzikia mama yao badala ya kutumia jeneza la kawaida. Hii ilikuwa ni kutokana kwamba walitaka kuenzi maisha ambayo mama yao alikuwa anaishi kipindi cha uhai wake. Unaambiwa kwamba kipindi cha uhai wake mama yao alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anapenda upishi na alikuwa anapenda kuwakaribisha na kuwaleta watu pamoja kupitia mapishi yake na ufundi wake wa chakula. Sasa jamaa akasema kwamba njia pekee ya kuweza kumwenzi mama yao ni kutengeneza ama kuchukua bonge la sufuria, sufuria kubwa kabisa, cooking pot manze, kwa ajili ya kuweza kumtia mama yao badala ya kumweka kwenye jeneza. Na ni utamaduni ambao unaambiwa kwamba kule Ghana wago unafanyika kwa watu ambao pia wana uwezo mkubwa sana wa kifedha. Sasa mimi najaribu kujiuliza, wewe kwa mtazamo wako, do you think ilikuwa ni heshima nzuri ama ilikuwa ni kitu cha kawaida ama ilikuwa ni kitu kizuri badala ya kuweza kumnunulia mama yao jeneza la kumzika wakaamua kumzika ndani ya sufuria? I say, mtindo ukiwa kama hivi, najaribu kujiuliza ingekuwepo labda ni mtu ambaye anapenda vitu ambavyo vipo nje ya mapishi. Kwa mfano, tukiamua kufanya hivi, kwamba utapenda sana swala zima la usherati, tukuzike na nini kwa mfano, ndo najiuliza hivi kama kila mtu atakuwa anazikwa kulingana na kitu ambacho alikuwa kinakipenda sana kipindi cha uhai wake. I don't know, inaitwa #411 za dunia. Mimi hapa najulikana kama the 5 star presenter Rama K.